Yes, I wish your boy Vidi, videoboy.com, Baba JJ. Bwana, nipo na mtu mmoja ambaye amesababisha mazingira fulani na kipindi bora ambacho kinaitwa Kibodaboda. Sisi tunahusika na mambo ya kusambaza nyimbo za muziki wa Singeli. Tunapita kwa baadhi ya wadau ambao wanasupport muziki wa Singeli na wanafanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa sana. Bwana, nipo na mtu mmoja anaitwa Mdudu. Unamjua Mdudu wewe? Mdudu unakuaje?
Wa kama kawaida vipi?
Mani mwingi.
Da sana kaka.
Mwanangu kibegi kama DJ Boba vipi tena?
Ah, si unajua mazaga.
Mazaga.
Eh.
Bwana, kwanza nikupe hongera. Maana ni simu nyingi sana mbali mbali wanapiga stika za bodaboda, za magari, za bajaji, lakini kila sehemu nikipita nikisema mtu fulani mnyama wa nani wa Mdudu, kwa nini umeloga au babu?
Asante ndugu yangu. Amna, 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 amna. Mikono.
Mikono, siri ya mafanikio nini? Mikono tupu.
Mikono, mikono dua nyingi.
Bwana, ni chombo gani ambacho unafanya stika za kibabe?
Da bwana, bwana. Da kasoro sijui ndege na meli tu.
Meli.
Eh, yani vingine vyote yani welete.
Kwa maana hadi kofia unapiga.
Element yani kila kitu kama unavyojua logo yani kubrand yani kitu kinachohusiana na sticker.
Asilimia kubwa sana watu kama nyie amfagilii mapenzi, ni kweli?
Ah, uongo kiongozi.
Unafagilia?
So sana.
Sio sana, lakini mama mkali akija nini unaacha ofisi unaenda kwa mama mkali kweli?
Eh. Ah, kama unavyojua. Hamna, siwezi kuacha ofisi.
Eh.
Ofisi basi siwezi kuiacha. Mwenyewe anajua hata alipo. Eh.
Okay, kuna namba mbili ambazo zinatamba sana mtaani. Wewe ni namba gani? Maana naona kuna namba moja ambayo unaifagilia sana. Upo nao karibu karibu nini?
Ah, hamna ndugu yangu, namba hizi bwana hizi. Ah, namba ndio zote zetu. Kuna 3245, kuna Maskombiso, logo kibao nazo zinakuja, si unajua?
Namba yako ya begani ni nani?
Namba yangu hata ukiingia TikTok 26 brand, lakini 32 la live. Eh.
Na sasa hivi inatambaa sana mtaani.
Naiona, si unaona mwenyewe.
Okay, kwamba ni changamoto gani ambayo hupendi sana katika kazi yako? Maana naona foleni kubwa sana mpaka Chatala bwana Chatala Video Boy ndugu yangu aliwakilisha. Hii pikipiki kila kona msanii lazima aipande. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Kibodaboda. Bwana, ni changamoto gani ambayo huipendi katika kazi yako?
Ai bwana, changamoto ambayo sipende kwenye kazi yangu bwana, mteja akija uwake, hata kama akinikutana na kazi sina kandi kwamba yeye akija asiwe na mapepe yani. Si unajua bwana. Eh, asiwe na mapepe yani, kama unakuja kwangu acha mambo yako yote, jua kabisa baba mimi naenda kwa Mdudu siku hii.
Naomba niachie nikabidhi pikipiki.
Eh, niharibu ni
Alafu na vinywaji unapiga mwenyewe.
basi hivyo.
Bwana, naona ofisini kwako kuna vijana ambao umewaajiri wengi sana, wengi sana. Takriban kama watu wangapi?
Kama watu watano hivi au sita.
Watu watano. Kwamba wote wanaishi nao vizuri, maana nimeona mnacheka vizuri, makuzi kama yote.
Wengine wadogo zangu, wengine ndugu zangu, si unajua mtaani sio pazuri.
Ni sahihi.
Eh.
Bwana Mdudu, kitu gani ambacho unakutana nao comment katika mtandao wowote afu uipende hata kuisikia hata kuiona ijirudie?
Da, comment, unajua wateja bana, kila mtu na comment zake, zingine nzuri, zingine mbaya, ila zote ndo changamoto za kazi. Eh.
Asilimia kubwa sana ofisini kwako unapokea kazi za aina gani?
Kazi za aina zote, bodaboda, bajaji, sana sana bodaboda, bajaji, gari ni kama hivi tu itokee sikukuu nini mara moja moja, lakini bajaji, bodaboda sana.
Sasa mfano imetokea mtu labda kaja na boxer kama boxer anahitaji kuprint kwa nini kupiga stika iwake kweli kweli, kupimpu ikae kiunyama kama simba fulani hivi.
Eh. Eh. Eh, yaani inawezekana ndo kwake.
Gharama yake inakosti kama shilingi ngapi au ni maelewano?
Ah, gharama bwana, maelewano, mtu jinsi atakavyotaka, si unajua? Eh.
Lakini kwamba ningependa kujua kwamba kuna baadhi ya vijana wako nimependa kwanza ni wacheshi, wengine mmoja anaitwa Baba Esther mfupi mfupi, machachari sana, anafagilia.
Panya, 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 nenda kama panya baba yetu.
Dogo Panya yuko wapi? Panya njoo. Dogo Panya. Baba Esther, Baba Esther, Baba Esther njoo. Baba Esther. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo. Bwana huyu mtu anaitwa Baba Esther, anafagilia sana. Ndugu yangu njoo. Ndugu yangu inaonekana anafagilia sana.
Fagilia.
Wewe kwa nini unaitwa Baba Esther? Unapenda sana.
Ah, sio mambo yangu mjomba.
Sio mambo yako.
Eh.
Sasa kwa nini kila baba? Unajua nimefika hapa
Wamenitunga tu hao. Wamenitunga.
Ametunga.
Eh.
Unamchalazia shemeji yetu.
Nani?
Anaitwa Esther. Anaona huyu Esther. Hebu msalimie Esther. Ah, njoo kwanza.
Ah, wananitunga jina mjomba hilo.
Nilikwambia kwamba nitakuita. Kwa maana hauna msichana anaitwa Esther. Angalia kule.
Sina.
Ah, ma unasubiria. Hauna ujana anakuangalia.
Ngoja.
Hauna msichana anaitwa Esther kwenye mahusiano.
Nayo.
Ah, unaye. Sema basi msalimie Esther kidogo.
Ah,
Ah, angalia kamera, msalimie Esther, msalimie Esther.
sasa hiyo.
Esther. Naharibu au?
Ah, mjomba naharibu.
Siharibu, msalimie Esther kule basi.
Ah.
Esther mambo, mambo ya Esther mambo.
Ah, baridi Esther mambo.
Nganga kwa Esther mambo sema kwa sauti, kwa sauti.
Esther mambo.
Oh jamani, anamsalimia Esther. Angalia sema sasa Esther mambo. Ah kaka, sema Esther mambo.
Ah, Esther mambo.
Ah, umetisha au sio? Unaua. Bwana, kuna mtu mmoja ambaye ashawahi kutokea labda kwambia uniwezi kwa kupiga stika, wewe utishi sana. Isha kutokea mtu kama huyo?
Ah, hamna, kwa sababu sisi kitemeke temeke huku tunasapotiana sana. Yaani kama Mbagala kuna Ulasa, Yombo hivi kuna Makame, kuna Temeke Temeke pili, yani tupo wengi, si unajua?
Lakini kiubabe kuna mtu ambaye anaingia ndani yako wewe? Kiubabe ubabe.
Ubabe.
Unajua mpaka mimi kufika hapa maana yake nimeelekezwa bwana mtu fulani bwana anapatikana sehemu fulani, mtaa fulani, eh?
Ndio. Yeah.
Mtaa Kilimahewa, si ndio? Panaitwa wapi huko?
Yeah, Kilimahewa.
Yaani sehemu ya Malisa Kilimahewa, yaani ni Temeke Kilimahewa.
Davis Corner Temeke, Temeke Kilimahewa.
Ni mtu gani ambaye unaona kabisa huyu jamaa bwana ananipiku nani?
Bwana idea tu.
Mimi nataka utaje bwana mtu ambaye wewe anakufunika.
Kufunika hamna idea.
Ah, mimi hamna usogo. Hii ni kazi unajua eh?
Naelewa.
Ni nani ambaye unaona haniwezi kwa chochote?
Mashabiki wenyewe ndo watasema mwenyewe, wata comment.
Mashabiki ambao wanasema. Okay? Nimechukua unyama unajua, nimechukua clip hapo.
Naelewa. Naelewa.
Bwana ndugu yangu kwamba nimejaribu kufanya press baadhi ya watu maarufu mbalimbali, na kila mtu ambaye anahitaji bwana video kuchukua usafiri wako wote, we gari we nini, peleka kwa mtu mmoja anapatikana Davis Corner, mtaa wa Kilimahewa, anaitwa Dudu Mdudu Mtumbadi. Kwa hiyo nimevuka hapa. Kwa hiyo ukiona ichuma sehemu yoyote bwana video, naomba nipige picha bwana, hizi inatoka kwa mtu mmoja anaitwa Mdudu. Mdudu bwana, naomba bwana tukae kama kijiwe fulani, pige story na wadau, tupige story, tujumuike pamoja, pote tayari.
Anipo tayari.
Na mbona kwa pembeni hapa mtu mmoja anaitwa Buza Buzani anakuja. Ni ndugu yako?
Buza, huo mwanangu da toka tutoke.
Ametoka kunyolewa pala ujue.
Na matatizo, si unajua tena hamna.
Matatizo, mtu wanawake nini? Anaitwa Buza Buzani, supplier. Buza njoo basi. Ndugu yangu ananivimbia hadi mimi Buza.
Vipi ndugu yangu?
Anaitwa Buza Buzani Nyapala. Umeona pala kwanza?
Nimeliona sasa hivi anajiita Tupake tu nani Tupake wapi?
Ati.
Bwana ndugu yangu vipi?
Wanangu mpala mchuzi.
Wewe mtoa pala kwanza. Unaonyesha pala.
Aya.
Eh bwana, hilo pala nini? Pala mchuzi.
Pala mchuzi.
Eh bwana Buza bwana, bibi ya jambo.
Da, bibi ajambo sasa, bibi ana huzuni sana ndugu yangu. Kwa mazingira alonitokea siku mbili tatu hapa, bibi kakasirika sana, nikalani sana kile kitendo mwanangu.
Cha nini?
Yaani mwanangu naamka asubuhi napigiwa simu, si unajua. Bibi Buza Buzani fresh.
Story kwa Buza Buzani, kwa nini amenyolewa pala? Eh?
Kuna printi, ngamia na printi. Tuna jezi hapa 27 baridi upo wapi Vikindu. Kweli bwana nikakutana nao jioni, kukutana nao mabwana kumbe mwanangu so raia bwana, kumbe wazee mwanangu, afu mtu anafanya mazingira ananijua mimi ndani ndani mpaka zinaofanya di namba kawapa, si unajua. Muona mwanangu askari kama 20 askari wangu, si unajua. Misa mitutu mwanangu, sema ndo kuna mwana tu mmoja hivi rafiki yake Chogo alikuwa nyuma, aliona ile tukio wakati mimi na Chogo, mtoto mmoja Chogo crazy wa Mbagala wewe.
Chogo hapo wengi Chogo. Chogo crazy bwana mwanangu, wewe unakaa Shilahadu wa mtaa, eh tuendelee.
Huyo dereva namba F huyo.
Twende.
Muona mwanangu ile mwanangu alivyoshuhudia ile tukio akanafuatilia nyuma, muda nipo kwenye gari, si unajua. Yeye kuna bajaji nyuma anafuatilia ile tukio da. Mpaka hapa kituoni lo wake ndio ikalizika, bila atoe taarifa kwa Vikindu, muda huo ameshafikishwa polisi pale.
Wapi hiyo wapi?
Ndio anapiga simu kwa wauni wa bwana Buza Buzani hivi na hivi, anampigia Chogo, Chogo anaenda nyumbani. Kweli mwanangu dakika nafika kituoni pale nahojiwa mtu fulani namjua mbona simjui huyo mtu, si unajua. Nikapewa kesi ya kuziwa TV ya wizi. Twende mtaani kwako, akapika tukaenda hadi mtaani kwangu mwanangu, kwa mzee amepekua hamna TV yoyote, akakuta TV mbovu pale ya mzee wakaibeba. Tunoke wapi kituoni? Kituoni Mkuranga mwanangu, fika Mkuranga gongo lungu mbili tatu pale nikatiwa ndani. Nasikia afande pale wa kesi yake mpe kesi ya kuvunja mwanangu. Hivi kiangalia Videoboy mimi jinsi nilivyo mwanangu na kuvunja.
Kwanza kiufupi kwamba brand inakuwa inashushwa hadhi kabisa.
Brand imeshuka sana mwanangu, yani kizani dharau sana kile kitendo sijakipenda mwanangu.
Sahi.
Kweli mwanangu, fika pale gongo lungu nikaingia ndani. Nimekaa siku mbili mwanangu ndani. Mwaoni dakika za mwisho ile sorry sorry sana.
Na mwanetu familia kaja ndani.
Asubuhi mwanangu asubuhi kuna askari wananijua kumbe mwanangu. Nasikia da. Nimeenda chooni nasikia askari mmoja, wewe si Buza Buzani? Jana umeposti mbona upo msibani? Nikamwambia niliposti blaza juzi kati. Da uchawi nini? Nikamuelezea mazingira, akaniambia da mwanangu wenyewe mazingira yamechezwa tu mtaani kwenu, si unajua. Sema kutokana na mwanangu hapo inabidi kustendia ile utoke umwagike huko sio pazuri bwana, ngekupa kesi ya kubaka mwanangu, sio kesi hiyo. Alafu fana nini na vitu hivyo. Da kweli askari kastendia, mzee naye kaja pale kastendia. Kweli mwanangu namwagika, chuma yangu akagoma kuitoa, siku ya pili nimeenda kuitoa chuma fresh mwanangu, sema ndio hivyo kesi bado ipo haijafutwa wala nini. Kwa imetoka kwa zamana mwanangu ndio
Okay, kwamba kikubwa sana ambacho ungependa kuambia mizunguko ya mtaani kwenu, wadau wako mbalimbali, mashabiki zako, mafansi zako na bibi yetu, Baby mama yako, si ndio?
yeah.
Kwamba ungependa kuambia kitu gani?
Sha.
Mimi nawapenda sana, ni kwa ile tukio lilotokea ndugu zangu, sio la kweli. Tukio limetungwa, si unajua. Michezo tu ya mtaani, ni kila mtu ana chuki yake, si unajua hakuna mtu anayependa mafanikio yangu jinsi nilivyo. Wachache sana ni ndio wanaopenda mimi nachokifanya, wengine wanakunja. Ndio maana ikabidi nitoe kitu kimoja kutokana kwa mwanangu Shalize. Baada ya kwa laki moja anakwambiaje? Usitie huruma, unajichoresha.
Sahihi sahihi.
Kama unavyoona mwenyewe nimekula hapa.
Mwanangu, hii logo mwanangu umeamua kutolea ukiwa ndani kule.
Yeah. Nikiwa ndani nimefikiria sana, nilipotoka nikampigia ndugu yangu mmoja Shalize Badi. Kwani we nani?
Ndio sahihi.
Nikamwambia brother kaka, bwana mimi nataka nitoe kitu. Akamwambia mdogo wangu toa kwa heshima, sikupingi.
Bless you. Sawa sana.
Kweli mwanangu tumetoa. Kwani we nani?
Sahihi.
Alafu tukagusa kwa heshima, usitie huruma, ajichoresha mwanangu.
Kuna kitu ambacho naona kinaendelea sana mtandaoni, una kauli yako ambayo unasema namba nini?
Namba F haipaki usiku.
Namba F kwa hiyo nini? Hebu niambie kwa nini ipo hivyo?
Ile kauli inakuja wanaonyesha nakwambia nakufungukia.
Namba nini? Hebu naomba useme mwenyewe. Ndugu yangu mpaka ndugu yangu ameikali tuone.
Wanakwambiaje? Namba F haipaki usiku. Kuna abiria wana mabegi yao yana nyundo.
Yana nyundo.
Alafu una staili ya umoja utasikia wao dereva umeondosha kofia au kiatu. Oh, ujue mwizi mwanangu.
Sahihi.
Utoboi hapo.
Kuna wale watu ambao wanaipinga hiyo kauli yako, naambia vipi?
Wapo watu kibao ni wapinzani kibao, ndio wanaokunja kunja ndugu yangu anakuambia namba F inapakia usiku. Blaza, wewe pakia namba F yako usiku, ila mimi siwezi nikakujibu. Unajua nikikujibu nakupa blandi.
Utakuta brandi.
Utaenda mjini utapata followers, utapata viewers wengi nini.
Sahihi sahihi.
Siwezi nikakujibu, mimi naisha kuangalia. Na wananitagi wengine walemavu hapo Morogoro kwa na maogo yao nini, wanachamba sana ombea. Oh, tunapakia usiku, mtu anapakia usiku anaujue Video Boy.
Sahihi sahihi.
Au hata kuibia nani ndugu yangu?
Bwana mpaka nimekuja huku kujua mpaka Buzabuzani naona sijamuita lakini chuma yake inakuja. Alafu Buzabuza yangu inasikia kuna kauli fulani watoto wa hapa Buzabuza sema
Kwa hiyo ile gari nikaipostigi 1,500,000. Kwa hiyo mpaka kuna mwanangu mmoja anaitwa Prince Makodi. Niliweka gari status, akademu yake akaiona bwana, oh baby, nataka ninunulie gari kama Buzabuzani. Unajua kumbe gari hujapigwa sticker. Jamani sina gari bwana.
bwana mkariri ana nini?
Gari ile ya
Ana gari.
sina gari, msipagae na picha.
Bwana nilikuwa na Mtumbadi. Tunaendelea kipindi hapa hapa. Na najaribu kuwaita wadau mbalimbali tuweke kibenchi hapa kati tuweze kupiga story mbili Buzabuzani.
Yeah. Kwa heshima.
Umetisha au sio?
Usitie huruma Video Boy, unajicholesha.
Tatu mbili ndo nini?
Kwani anatumbile tena nayo kwanza.
Au sio?
Kwani we nani? Mpambe mteja. Mpambe mteja kabla hajanuna. Oya, ukinuna kwa tupozi.
Au sio?
Usitie huruma, ajicholesha.
Tatu mbili chekelea nini?
Achikelea bwana, ukinuna kwa tupozi.
Bwana tunaingia kipindi cha pili hapa season 2, tunakuwa na kijiwe nongwa cha hapa cha wadau, tunapiga story mbali, au sio mdudu?
Kwa heshima. Ya.
Bwana season 2 tupo kwenye kibodaboda bado, bodaboda Video Boy inazunguka mtaani, bado tupo kwa ndugu yangu Mdudu. Anaitwa nani?
Mdudu.
Mdudu nani anaitwa?
Mdudu Mastika.
Mdudu Mastika. Bwana kwanza unamzungumzia vipi Mdudu?
Namzungumzia Mdudu. Mdudu kwamba namsupport vitu vyake anavyovifanya, ni kwamba anavyofanya vitu ambavyo lili, yani maisha ya kweli. Ushaona bwana? Yaani kwamba una bike, una gari, una bajaji, una chochote yani.
Sahihi.
Anaifanya stika, ni kwamba kama imekuja hivyo, kumbe ilivyokuja sivyo, imependeza, imewaka.
Yaani maana kwamba pikipiki ikiwa na kutu, inakuja hapa inakuwa mpya.
Yeah. Haionekani kutu, sio kutu tu. Ana hata kama bamba limeisha, halionekani kama limeisha.
Hata kama ina tobo.
Yeah, yani kitu inakuja new.
Bwana ndugu yangu unakuaje?
Kama kawaida.
Jamani mwingi. Mbona umepoa?
Amna.
Somo kali nini?
Amna kidogo tu.
Mdudu anasema hapo vipi somo inapanda?
Haina panda.
Bwana, kwa hiyo ifika saa 12 sana na zinio. Mapema.
Mapema tu.
Cha kwanza ambacho unakizingatia ni nini?
Maji.
Maji hapo niko nakutega. Bwana ndugu yangu kwamba tupo sehemu moja panaitwa Davis Corner. Mtaa unaitwa Kilina nini?
Kilimahewa.
Kilimahewa. Bwana pande za huku kuna wasanii kweli?
Wapo.
Wapo.
Wapo kibao.
Wapo kibao. Hebu naomba unichagulie msanii ambaye yupo maeneo ambayo tunaweza tukampata akachalaza sana.
Yuni.
Yuni. Bwana kuna msanii anaitwa Yuni hapa.
Yupo Yuni yupo.
Bwana mimi nataka mtu aje kutisha hapa.
Bwana. Wewe ngoja tumuite hapo.
Ndugu yangu anaitwa Yuni. Yuni nani sasa?
Uni King.
Yuni, bwana huyu bwana kweli msanii ana sauti fulani hivi. Ale baba huyo. Kama ino kibela fulani. Bwana Yuni unakuaje?
Kama kawa.
Bwana kwa nini watu wote mtaani kuna wasanii wengi sana? Kwa nini umekuchagua wewe?
Da. Ni Amna, mimi nahisi ni upendo tu wa mashabiki tu wenyewe.
Ni fundi sana au ni nini?
Wameamua kunisupport mdogo wao, ndio maana wanafanya vizuri zaidi.
Bwana wewe unaimba muziki wa Raza au Bakola?
Mimi naimba Laza.
Raza.
Yeah.
Kitu kikubwa sana ambacho unakipenda katika muziki wako ambao unaofanya ni kitu gani?
Kitu ambacho nakipenda ni kufanya mziki mzuri, ndugu zangu wasikilize mziki mzuri, kaka zangu wasikilize mziki mzuri, basi ndio kitu ambacho nakipenda.
Bwana, ni msanii gani ambaye wa Singeli ambaye unampenda sana, unamkubali, ayushi siku moja kufanya naye nyimbo, yaani wewe ambaye unamrespect sana nani?
Msanii ambaye mimi namkubali blaza, ninaweza nikasema ni Wasanii wengi na wakubali.
Mmoja ushaambiwa mchague mmoja ambaye wewe ni nyimbo zake unapenda sana kumsikiliza na kumgeza fulani.
Mmoja. Yeah.
Unajua kila msanii anakuwa na role model wake.
Yeah.
Msanii gani? Wa Singeli.
Hapo ninaweza nikasema D Voice. Yeah.
D-Voice mwingine?
Meja Kunta kwa sababu
Mwingine?
Dulla Makabila.
Mwingine?
Mwingine nani, Msizo.
Msanii gani ambaye I wish siku moja upige naye story mbili tatu?
Ni akina, siwezi kuongopa blaza. Labda ni mdogo nani, Meja Kunta.
Meja Kunta ambaye mwingine wa nyongeza hapo.
Kwani wewe nani?
Mwingine
Sadati, heshima baridi Video Boy.
hapo siwezi kuongopa, ni huyo blaza Meja.
Meja. Mfano labda imetokea labda tumempigia katika msanii mmoja labda Dulla Makabila hivi, au labda tukampigia simu labda nani, labda Msomali.
Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa cha kumwambia kitu gani?
Ni blaza nipe support kwamba mimi mdogo wake nafanya mziki, ila sometimes nahitaji support sana mablaza kwa sababu mimi bila mablaza siwezi kufika kokote.
Okay.
Yeah.
Mimi naomba watu wangu tuweze kumpigia Dulla Makabila, uweze kumpigia story mbili tatu, bwana Blaza na kuaje, umwambie akupe comment kwa wasanii wadogo, au sio?
Yeah. Haina.
Bwana tunampigia Dulla Makabila tuweze kusikia comment zake kwa baadhi ya wasanii wadogo wawili watatu nini, si unajua? Bwana tunamkolo Dulla ndugu yangu. Nampigia Dulla Makabila. Bwana tunampigia anaitwa Ustazi Dulla.
Wa hivi uko kwa Idi Mdudu Bastika. Interview mshuzi. Kwani wewe nani?
The number you're calling.
Bwana Dulla Makabila yupo busy kidogo. Bwana tuendelee kufanya kitu kimoja ambacho ningependa kukifahamu. Wewe umesema wewe ni msanii. Na mfano labda imetokea labda tunakwambia naomba upige akapela, upo tayari?
Yeah. Niko tayari bro.
Sahihi?
Ni sahihi.
Twende kazi.
Najichanga changa, najichanga changa changu nisigombane na watu. Hata nikipata kidogo ni changu, kosa kutolea macho vya watu. Natuliza mali gambani japo uwanjani hazikosi papatu papatu. Na kufosi mikwanjani lazima nikitasmini maisha ya kwetu. Umo blaza ya.
Another one nyingine.
Haijui hiyo.
Nyingine.
Bwana au sio
Usiogope mwanetu, tuachie kwa heshima.
Baridi.
nyingine.
Tupe za heshima.
Huku penzi shata shata napewa vinono tu kama alama Simba Dangote na Zuchu mjumbe mtendaji kata. Nataka cheo gani yu? Basi niambie nitafanya lolote. Siwezi kutabiri penzi kadabya Kariakoo, ila kwa hili huba nitatabiri hayuni. Si unajua nilishaumizwaga before, ila umekuja kuponya donda la moyo haliumi. Tucheze parara pam parara parara pampa umo.
Bwana kuna moja ambayo ningependa kuijua kwamba nimefika hapa nikaulizia watu nimesikia kwamba
Saluti mwanangu. Wachoba mkoa.
Yeah.
niliuliza watu wawili watatu hapa, kuna nyimbo yako ambayo wanaipenda sana ambayo nyuma nilisikia ulikuwa unaimba hapo.
Wachoba anajua
Nyimbo gani?
pale.
Ile ni ngoma ya mama.
Naomba uimbe, ipige mama kidogo.
Fungua fungua sana. Wasaji watume wala. Kana jiandaa wewe ndo logo tu paki kwa heshima, kipala
Twende mama.
Wanataka Uturuki.
Funikeni kamera hiyo.
mchuzi kama kawaida.
Inaitwa nini?
Kipala mchuzi.
Kasema anataka twende Uturuki akamuone Osmani Bey. Nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei.
Mama.
Wangu atakuibia mistari hao.
Ninampenda huyu mtoto hatari. Siku nataka nimtangaze kwa vyombo vya habari,
Asante.
Chape dege MC.
yani awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha.
Kuna mtu nimesikia anaitwa Dege huko.
Yeah.
Ni
Yeah.
Dege MC uko live anakusikiliza.
mtu mbadi huyo, anakusikia huko.
Wa dege usije mistari bwana dege.
Bwana ndugu yangu kwamba kwanza nikupe hongera, una kipaji.
Yeah.
Afu kiufupi mimi napenda sana msanii ambaye anatoa sauti tumboni.
Kweli.
Sauti yako inatokea tumboni. Big up sana.
Nashukuru sana kaka.
Yaani big up sana. Msanii gani kwenye upande wa Bongo Flavour ni msanii gani ambaye unamkubali? Bongo Flavour.
Ah, una rekodi ushaiba mshenzi.
Msanii ambaye namkubali kwenye Bongo Flavour naweza nikasema ni Diamond Platnumz.
Kwani Diamond Platnumz? Na nilijua utamchagua wewe.
Kwa sababu yeye ndo mkubwa wa mziki wa Bongo Flavour. Hakuna mtu ambaye anaweza kuimba mziki kama anayoimba mziki Diamond Platnumz, na yeye ndo ana mafanikio makubwa kama una yeah.
Okay, wewe kama wewe unaongoza ambao unakusimamia?
Mimi sina uongozi wowote blaza. Ila Meneja sina.
Na meneja kama meneja unaye? Hauna. Hebu naomba uombe support wa Tanzania.
Wa Tanzania mimi nilikuwa naomba support mablaza zangu, dada zangu, mama zangu, naomba mnipe support mimi kijana wenu. Nifike kama walipofikia kaka zangu wote. Naomba support yenu wa Tanzania. Iko ndo kikubwa ninachowaomba.
Okay, bwana umesema jina lako sana nani?
Uni King. Uni.
Bwana mimi ningependa kutoa ofa kwamba nikupeleke urekodi nyimbo moja kwa producer Kenny. Upo tayari?
Da, niko tayari blaza, nitashukuru sana blaza.
Au sio?
Nitashukuru sana blaza.
Au sio? Umetisha kinoma noma. Bwana Mdudu.
Oa.
Bwana kijue chako ikiwa hamjatunga jina kweli?
Bwana logo yetu ipo inaandaliwa soon tu hapo tunaiachia.
Suni. Magari kwenye matisheti, kwenye makofia kila sehemu, kwenye magari.
Si ndo wale, si ndo wale.
Kwa maana yake kwamba kitu gani ambacho kwa vijana wako ukipendi, wawaambie mbele ya kamera kitu gani ukipendi?
Dharau.
Dharau. Nani ambaye anaongeza sana kwa dharau? Mchalazia hapa hapa.
Kuna dogo mmoja anaitwa Chakidosi.
Yuko wapi?
Yupo hapa hapa huyu hapa.
Huyo.
Mwisho jana uliona.
Ah, kweli.
Mwisho jana uliona. Uliona jana alikuwa.
Wewe kwani jeuri?
Hamna bwana mjomba bwana. Vipengele tu.
Unasema hapa hapa kuna mbabe wako ambao jana nilikuja usiku hapa. Usiku unaona alikwambia fagia, mwisho wa siku ukaona ukasema sifagii, mwisho wa siku ulifanyaje?
Na alifagia.
Kwa nini sasa yule mtemi wako nini?
Hamna nizamu tu.
Nizamu. Kwa yule unamheshimu sana.
Ya. Nani?
Yule pale anaitwa nani? Fanya unamheshimu sana.
Jina nyosha sikia nani?
Yule anaitwa nani? Zangalani.
Hao blaza yangu.
Blaza yako. Hebu naomba muamkie shikamoo blaza.
Oa blaza.
Ah, yuko wapi sasa? Anasalimia yuko wapi? Hebu muamkie.
Vipi blaza?
Muamkie naomba msalimie.
Oa mjomba Pele.
Muamkie salamu shikamoo.
Mjomba.
Nasema shikamoo.
Shikamoo mjomba.
Mahaba mdogo wangu, jambo.
Bwana kiuzushi kidogo. Labda kuna mtu labda na swali lolote kuongelea labda muziki wa Singeli, labda anaweza kupiga naye story mbili tatu. Nianze na ndugu yangu, inakuwaje?
Kuhusu swali hapo blaza sina, labda wewe niulize.
Nakuuliza swali, upo tayari?
Niulize.
Upo tayari nikuulize swali?
Niulize.
Bwana, kitu gani ambacho ukipenda kwa mwanamke?
Kitu ambacho sikipendi kwa mwanamke. Bwana kunichiti.
Kuchiti. Ushachitiwa mara ngapi?
Da. Ah, bwana maswali achana nayo.
Amesema nimuulize nini?
Swali lolote.
Amesema niulize swali lolote. Naomba unijibu.
Ah, mimi hata sijui mara ngapi.
Ah, basi sawa. Nadhani upo kwenye mahusiano sasa hivi.
Bila shaka.
Na mpenzi wako unampenda sana?
Bila shaka.
Naomba mtaje jina. Bwana exclusive. Naomba mtaje jina. Ah, Mamkali anatajwa.
Niwe nani?
Mpaise Mamkali pale.
Paisha na mpenzi.
Sasa unampenda? Mtaje hapo.
Kone mabano hapo mjomba.
Sio kwenye mabano. Sio kwenye mabano. Naomba useme mpenzi wako anaitwa nani?
Da. Hilo si loko tu.
Wewe taja jina la mpenzi wako. Amesema alipotea kwa swali, mwana anaogopa.
Swali lolote, sio swali lolote, si ndio muulize.
Na yeye mpenzi wako taja jina lake.
Nimetoka hapo sipo
Bwana. Yeye mwenyewe anajua bwana.
Anaitwa nani? Basi kama hivyo mpendi mpenzi wako. Bwana wana wengi huyu.
atakubali. Ngoja kwa nirudi.
Hamna.
Mpe swali kwa ufupi, mwambie ataja herufi ya jina.
Herufi ya kwanza jina la shemeji.
Ngoja baadaye nikirudi nitakucheki maana nipo kwenye interview.
Mfupi, sikia, mfupi mrefu.
Size ya kati mfupi.
Sasa mwanangu ngoja.
Mfupi mrefu. Swali la mwisho.
Mimi niko
Tutarudi kule kule mwanzo kwanza.
Bora unipalama, nataka kufanya kitu cha ustaarabu
Size ya kati, sio mfupi sio mrefu.
Herufi yake ya mwisho inaitwaje?
kitu kizima.
Herufi yake ya mwisho.
Kwa sababu maana yake inabidi nitoke mimi niende na sehemu kwa
Ah. Mjomba.
Bwana huyu inaonekana huyu. Shemeje? Hem kidogo leo mnyime leo. Leo mnyime, leo mnyime leo. Maana anaonekana kwamba mtu wa hivi. Mtu wa hivi sasa. Hivi ndugu yangu upo kwenye mahusiano?
Nipo katika mahusiano.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Asnati Kisula.
Asnat nani? Mfupi mrefu.
Kisula. Wewe mwenyewe unajua mjomba.
Ana kiputabo.
Official.
Hatari.
Mama Emwali yani.
Au sio? Lazima nakwaje?
Kama kawa.
Jamani mwingi.
Unyama sana.
Wewe unamiliki familia kubwa sana nyuma na kutegemea.
Ya.
Kitu gani ambacho unakipenda sana ukirudi nyumbani, watoto wako wanakuona unarudi nyumbani, kitu gani ambacho kinakufurahisha kikubwa sana? Ukiwa unaporudi nyumbani pale na ndugu zako wanakuona, kitu ambacho unakipenda sana wakufanyie pale ambapo unarudi nyumbani.
Ya, hususa kwa mke wangu au kwa watoto.
Yaani katika familia ukirudi nyumbani ukifungua tu mlango, Kitu gani ambacho unakipenda?
Anapenda niwakuta watoto wamelala, alafu nikifika tu mama mtu ataka aniandalie maji nini, mazingira ya kuoga nini, kila kitu fresh.
Malizia story nzima mpaka mwisho.
Unajua, napenda hivyo.
Twende. Ufike nyumbani kwamba ukute familia imelala, mtoto na mtoto watoto
Nikuta watoto wamelala, alafu mama mtu nikifika nini anipokee vizuri nini, mpaka mwisho najua zile.
Mpaka mwisho.
Anivue shati kama unavyojua na vifungo. Na baby si unajua umerudi salama nini pesa la kazi nini za huku za pale na nini. Nikia maji ya kuoga naoga fresh, maliza naambia unataka kula kwanza mambo fulani au unataka uanze kula?
Au anze kula.
Unajua zile.
Unataka ujioge au uje kule?
Naambia kwanza mama mtu usiwaze. Ngoja nianze kula afu mazingira ndio fanyeje? Nitakula huko. Umeona bwana? Hivyo tu yani kunyenyekea nini mapenzi yale yenyewe yani ya dhati yani.
Bwana Mlaza, kwamba jina lako kwamba unatamba sana mtaani kwako ni nani?
Mimi ni mwana sanaa tufupi.
Ambaye jina lako unaenda kama jina gani?
Mumpemba. Mumpemba.
Abu Mpemba.
Mumpemba, Mumpemba.
Mu Mpemba. Bwana Mu Mpemba, wewe ni makazi yako ni wapi?
Mimi makazi yangu ni Mbande, Mbande.
Mbande, Mbagala mabegani manake.
Ya.
Msanii ambaye unapenda singeli?
Mara nyingi huwa namfuatilia Elisha, tunamfuatilia.
Tiramento.
Zegen, Mbagala mabegani.
Nakubali sana. Mbagala mabegani.
Sana.
Ukitokea ushakutana na Elisha?
Sijawahi kukutana naye. Ila namuonaga onaga tu.
Ushakuongea naye kwenye simu?
Sijawahi kuongea naye.
Imetokea labda umeongea na simu na Elisha, kitu gani ambacho ungependa kumwambia?
Mimi ningemwambia tu alinde brand.
Kwa nini? Uone kama vile unamgusa sehemu fulani hivi.
Niye na mazumuni kumwambia hivyo kutokana na mazingira kwamba anaonekana sana barabarani, yani kwa mtu ambaye sehemu yoyote unamkuta, unajua?
Kwa maana yake Elisha mtu wa kuzurura.
Ni mtu wa kuzurura sana. Ingawa sijakutana naye kuongea naye hivi macho uso kwa macho, lakini kutokana na muona katika pilika pilika zake namgumia sana.
Ni mtu wa design ya kukaa vijiweni, kuendesha bodaboda au ni mtu gani? Niambie.
Yaani mtu wa kuzurura zurura, tunaweza kumkuta kijiweni, unaweza kukutana na Mbande, unamkuta Chamazi, unamkuta, umeona bwana, yani kushinda shinda sehemu sehemu, yani ovyo ovyo tu.
Asubuhi, mchana, muda wote.
Hakuna muda wake ambao anazurura zurura sana.
Muda gani? Muda gani ambao Elisha anazurura?
Siku ya.
Usiku. Okay. Sasa bwana kuna mtu ambaye anamsimamia Dogo Janja amejitolea. Naomba anasema nataka kuimba nyimbo kipande cha msanii wake. Twende kazi.
Ya bwana, ina bless msanii wangu nyimbo yake ile naikubali kinoma. Yaani kama inanigusa fulani hivi.
Twende baba. Ushangae lakini mwenyewe unakuwa msanii.
Amna.
Twende kazi.
Ingelikuwa Mungu kanionesha wa kwangu mapema.
Bwana wewe subiri. Bwana wewe msanii mwenyewe unaimba.
Amna.
Umesemaje?
Amna.
Ana kitu.
Kitu.
Una kitu?
Kwa huyu.
Sasa una sauti fulani hivi. Unasemaje basi?
Anaweza kaondoka akabaki msanii ujue.
Bwana anachongea sasa hivi.
Sahihi, yupo sahihi, yupo sahihi.
Anachongea sasa hivi.
Mimi naona sahihi kutoka mistari yenyewe naona kama nainyosha, si unajua?
Twende babanza upya. Msikizeni kama anaweza kuwa msanii au akawachaa kama Mwijaku Baba Levo. Twende kazi.
Micha tu.
Twende eh?
Ingelikuwa Mungu kanionesha wa kwangu mapema, nisingehangaika na matapeli wa vyake hivyo kwani atamwibia.
Bwana samahani, ataiba kipande, wataiba. Wataiba, utamuibia. Sasa mfano umesikia msanii mkubwa amefanya nyimbo yako utajisikiaje?
Bwana, nyimbo imenigusa sana.
Okay.
Ya, kwa sababu Dogo Janja anajua kutunga.
Hivi katika simu kuna mabiti.
Ya biti zipo.
Naweza nikafanya kitu hapa hapa. Bwana tunakula laza kwa nani?
Kwa Uni King ya.
Anaitwa Yuni King. Hii ni kipindi cha kibodaboda, tuko kwa mtu mbada anaitwa Mdudu. Ushoboy Vidi videoboy.com Baba JJ.
Umo. Sema nini? Sisi sio wale. We buza buzani. Nini? Nipo na videoboy.com sasa.
Baba JJ.
Baba J ya. Nini? Kasema nataka twende Uturuki akamuone Usmani Bey, nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei, ninampenda huyu mdada hatari, siku nataka nimtangaze kwa vyombo vya habari, yani awe wangu, awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha, na nyie wanangu mujue huyu swa kupita, maana kuna muda mimi napakua, yeye anapika.
Nini? Wewe nini? Wewe
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu upo sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama.
Sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama. Hadi mbingu ya saba naita malaika waje watulinde kwa baraka za maswahaba walopita zitukinge. Oh baby, ile ya jana zidisha kidogo. Oh baby, pilipili mutama kwa uji wa mogo. Oh baby, wale wanaochonga sana chambe kwa madongo. Oh baby, oh baby, chochote utachosema siwezi pinga, kwa penzi lako mikilema, moyo umepinda. Chochote utachosema wewe siwezi pinga, kwa penzi lako mikilema baby, moyo umepinda. Kasema nataka twende Uturuki akamuone Osmani Bey, nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei. Ninampenda huyu mdada hatari. Nini siku nataka nimtangaze kwa vyombo vya habari, yani awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha. Na nyie wanangu mujue huyu sio kupita, maana kuna muda mimi napakua anapika. Sema moyo wangu, moyo wangu inatosha baba.
Bwana Bwana anaitwa nani?
Yuni King.
Bwana Yuni. Bwana mtoto anaitwa Yuni. Yupo pande za wapi?
Maeneo ya Temeke Tandika.
Temeke Tandika, panaitwa mtaa wapi? Kilimahewa, si ndio?
Kilimahewa.
Vipaji vya singeli mtaani vipo vingi sana. Tumeweza kusikia ladha za mziki wa singeli mtaani. Mimi ni Video Boy ambaye nimeamua kupita sehemu fulani kwa ndugu yangu Mdudu, nimeweza kupata kipaji ambacho kipo sehemu sahihi. Na mimi kama Video Boy, kwa nini siwaletee kipaji ambacho muweze kujionea mtandaoni mbalimbali mziki wa singeli, singeli ni mabegani. Na hii ni kipindi tosha kinaitwa Kibodaboda. Bwana, unamsikia sana Malume?
Namsikiliza sana Malume.
Unampenda sana?
Namkubali.
Unamkubali?
Yeah.
Kuna DJ wake anaitwa DJ wake unamjua?
DJ wake nani? Wanamuita nani huyo? Nani? DJ wake imenitoka kidogo lakini anaingia naye sana kwenye show.
Unamkubali sana.
Nawakubali sana.
Bwana, naomba katika nyimbo yako nifanye kitu. Upo tayari? Katika nyimbo yako ningependa nifanye kitu chochote.
Nitashukuru sana blaza.
Bwana, mcheke videoboy.com baba JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.